Uweponi mwako niishi pale, e Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi mwako Baba,
Uweponi mwako nikae
yeah. Uweponi mwako,
uweponi mwako nikae
yeah, Baba, milele na milele, milele yote, oh, milele, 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 uweponi mwako milele Baba, milele Baba, milele Baba, milele Baba, milele Baba, milele Baba, milele, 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 siku zote uweponi mwako milele, nikae, nikae, nikae.
milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako milele, nikae.
Lakini yeye ni simba wa kabila la Yuda, akiunguruma hakuna kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi yake kikasimama na kufanikiwa. Peke yake ni mwamba imara. Yesu anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa heshima. Hata kama kuna mambo ambayo tumemwomba hajatufanyia, anastahili kuabudiwa. Kufanikiwa. Peke yake ni mwamba imara. Yesu anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa heshima. Hata kama kuna mambo ambayo tumemwomba hajatufanyia, anastahili kuabudiwa. Wa kuabudiwa, wa kupewa sifa ni wewe Mungu.
Ndio Bwana.
Mungu mwenye nguvu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili sifa, unastahili heshima. Nasi Bwana tunakukaribisha ndani ya mioyo yetu, utusikilize e Mungu wetu tunaposema asante. Tuko tayari kukusikia. Karibu Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana. Recho. Mungu Baba.
Mungu Baba uliye mbinguni,
Yes Bwana. Jina lako Bwana.
jina lako
Ndio Bwana.
Baba litukuzwe,
Bwana ndio Bwana, ndio Bwana.
ufalme
Bwana ndio Bwana.
wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Yesu ndio Bwana.
Mungu Baba
Yes Lord.
uliye mbinguni,
Hakuna kama wewe Bwana. Hey, hey.
jina lako
Yes Lord.
Baba litukuzwe,
Nakupenda Bwana, ninakutaka.
ufalme
Ndio Bwana.
wako uje,
Asante Bwana, kwa kuwa Bwana ni mwema.
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Yes, yes Lord.
Yesu karibu.
Mungu uwe wetu, nasi Bwana tunakutamani. Ni maombi yangu jioni ya leo Bwana, kama vile Bwana ambavyo ulishuka wakati wa Eliya ukayalamba yale maji, ukalamba majivu, ukalamba mawe, ukalamba na kuni, ukalamba na ile sadaka. E Bwana, ukadhihirike siku ya leo. Sio kwamba nitakuwa nikiongea maneno ya kwangu, lakini Bwana ukaongea na watumishi wako, ukawavushe kutoka hatua moja, ukawavushe kutoka hatua nyingine, wapeleke Bwana kwenye kile ambacho Bwana umekusudia kuwapeleka. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako, nasi Bwana tunakurudishia wewe sifa, maana Bwana umetenda mambo mengi makuu mno yasiyotamanika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ukapate kutamalaki. Amen. Ahadi zako ni za kweli, ahadi zako ni za kweli. Oh. Yesu, Yesu namwamini, ni neno la ahadi. Bwana Yesu, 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 ahadi zako, ahadi zako. Mwambie tena Bwana Yesu, Yesu, Wimbo wakati fulani nikikaa mwenyewe ni machozi yananitoka, nasema hakika Bwana, ahadi zako ni za kweli. No matter the environment I passed through, haijalishi mazingira niliyopitia, haijalishi ninapita kwenye hali gani, bado kuna neno moja tu namwamini Bwana, ahadi zake ni za kweli, ahadi zake ni za kweli. Maana ananiambia bado yapo matumaini ya kwamba mti uliokatwa utachipuka tena. Ahadi zako, ahadi zako ni za kweli. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hao. Asante kwa kuwa hujawahi kusema uongo. Wewe ni Mungu unayefanya, katika jina la Yesu, amen. Leo tunaingia kwenye siku yetu ya tano ya somo la semina yetu linalosema multiplication, kuzidishwa na kuzidi. Na Mungu ametupa neema kubwa sana. Tumepita kwenye series mbili kubwa na moja tutaisogeza leo kuelekea kwenye mwisho wake, maana kesho tuna part nyingine. Tulipita kwenye kipengele kikubwa sana cha foundation ya kujua lengo la Mungu ni nini, na tunaongozwa na kichwa kutoka katika mstari mkuu wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, ambapo Mungu anatuambia ya kwamba Bwana akawabarikia akawaambia, nendeni mkazae mkaongezeke mkatawale na kumiliki samaki wa baharini na ndege wa angani. Bwana ametupa neema kubwa sana ya kwamba tukamiliki na kutawala, na tukasema tatizo kubwa sana la kanisa la sasa ni kwamba tumekomaa sana na vitu vingine tumesahau kwenye kipengele cha dominion, namna ambavyo Mungu ametupa neema ya kuweza kumiliki na kutawala. Na leo tukaendelea mbele tukasema Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini. Bwana anataka uzae matunda, Bwana anataka uongezeke, Bwana anataka umiliki, Bwana anataka utawale, dominion. The biggest problem of our church, we concentrate so much kwenye vitu vingine, tunasahau hivi vipengele ambavyo ndio msingi wa Mungu kuumba. Na nimekuwa nikisisitiza tangu mwanzo wa semina yangu ya kwamba Mungu hajakuumba uishi kwa miujiza. Mungu amekuumba kwa kusudi ambalo ni kuzidi sana katika nchi, kuzalisha na kutawala na kudominate. Tukaingia kwenye vipengele vinavyokusaidia wewe sasa kumultiply. Somo pana kidogo, lakini tukaanza na multiplication kuhusiana na afya ya akili. Tukaangalia connectivity, namna afya ya akili inavyoweza kukujenga kwenye kusogea kwenye kumiliki na kutawala. Na jana tukaanza kitu kimoja kikubwa sana kinaitwa financial freedom au financial liberation, uhuru wa kifedha, namna ambavyo ni muhimu sana kukusogeza kwenye kuongezeka kwako. Na tukajifunza, Roho Mtakatifu akatupitisha kwenye shule nzuri sana hapa ya kwamba lazima Mungu akupe uhuru wa kifedha pale ambapo fedha itatumika kwa ajili yako na sio wewe utatumika kwa ajili ya fedha. Lakini nika introduce kitu cha msingi sana cha kuhusiana na namna ambavyo fedha haitakufanya ufanye maamuzi, lakini wewe utafanya maamuzi kwa niaba ya fedha. Lakini pia tukaangalia ya kwanza, sio soko litakuinfluence wewe, lakini wewe utainfluence soko. Wewe utaweza kulifanya soko liamue, sio soko liamue kwa niaba yako. Na tukawa nawatania hapa kwamba sio unafika mtoto wa Mungu, ukifika tu Shoppers pale unaangalia pale zabibu zinauzwa robo kilo shilingi 12,000, unakaa unasema si bora ningeenda sehemu sokoni kule wanauza. Sasa basi ungeenda sokoni moja kwa moja, umekosa financial liberation. Bwana Yesu asifiwe. Na jana wakawa wananitania kwenye kikao, nilikuwa sitaki kitu fulani hivi, wakaniambia unataka kutufundisha sasa hivi uhuru wa kifedha, tuwe na uhuru wa kifedha. Na mimi natamani uwe na uhuru wa kifedha, lakini katika uhuru wa kifedha nilisema nataka uweke akiba. Jana tukaanza kujifunza the very big thing kuhusiana na akiba. Ili uweze kuzidishwa sana, ni lazima Mungu akupe kitu kinaitwa nini? Akiba. Na tukaangalia ya kwamba ili uweze kuzaa, ili uweze kuongezeka, ni lazima uweze kuwekeza. Lakini ili uweze kuwekeza ni lazima uwe na akiba, savings. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusogee leo kidogo, tusogee kidogo kwenye swala la akiba kiasi, alafu nikuonyeshe kitu. Nikakwambia ya kwamba muombe Mungu sana, muombe Mungu sana, fedha isiwe kigezo cha kuteka moyo wako. Unakuta tumewafundisha sana kuhusiana na financial liberation, Tunatamani uwe na hela sana, tunatamani uongezeke sana, lakini wakati huo huo lazima uhakikishe fedha isiwe kigezo cha kuuteka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye habari ndefu kidogo, nitaisoma kwa haraka, kitabu cha Luka 12 mstari wa 11 mpaka wa 21, Biblia inasema, na watakapowapeleka ninyi mbele za masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kusema. Sasa nataka kuanzia mstari huu, Luka 12:11 21. Nataka uangalie mfano wa huyu tajiri na nini kilitokea. Nataka kusaidia hapo. Akamwambia mtu mmoja katika mkutano, akamuuliza, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu. Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitaivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu vyote. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu aliyejiweka nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliwaambia mfano wa muhimu sana katika Luka sura ya 5 mstari wa 5. Mungu akatupa neema ya kutufundisha kitu kikubwa kwamba ukisoma ile habari ya Luka 5:5 utagundua kitu cha kwanza kabisa kina Petro alichokifanya. Nataka nikuonyeshe na mfano wa tajiri uone makosa ya tajiri. Kitu kikubwa sana ambacho Petro na wenzake walikifanya kwenye kitabu cha Luka, walimkaribisha Yesu kwanza. Kwa lugha nyingine, walitoa sadaka ya chombo chao Yesu kukitumia. Tunakwenda pamoja? Jana tulisoma vizuri sana kwa mliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa ametumia, Mungu akaamua kuwa reward. Alipoamua kuwa reward, akawaambia tuzishushe. Alafu wakajaza samaki kwenye vyombo mpaka vyombo vikakaribia kuzama. Tukapata lesson tatu siku ya jana. Tukasema kitu cha kwanza tunachojifunza ni kwamba ili uweze kufanikiwa sana kwenye maisha yako na hasa kwenye eneo la kuweka akiba, ni lazima ujiungamanishe na Mungu kwenye akiba zako na kwenye shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Attach yourself. Na njia nyepesi ya kwanza kabisa ya kujiattach na Mungu ni kwa njia ya sadaka. How much are you able to pay for God kwa yale anayokutendea? Ndicho kitakachokusaidia kusogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana akiwa katika uhitaji ni mwepesi sana hata wa kuweka nadhiri. E Mungu, nina shida na kazi, ukinisaidia Bwana nitatoa hela hii, nitafanya hivi. Lakini Mungu anapokupa kazi hata kidogo tu, huwa haturudishi kile kitu ambacho Mungu anatutaka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize, nataka ni connect na mfano uliokupa wa tajiri hapa. Kwa hiyo ili uwe salama ni lazima umkaribishe Yesu kwenye chombo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aweze kuprotect, ili aweze kukulinda akiba yako. Alafu cha pili, Mungu anapokupa fursa, amesema shusha nyavu. Maana yake Mungu anakupa fursa. Hakikisha fursa zinazopita mbele yako za uzalishaji unazipata, kwa sababu ndio Mungu anakuambia sasa, baada ya mwanangu kunikaribisha, umekuja sana kanisani, umetoa sana sadaka, Ndio maana hatujakuwa designed kuishi kwa miujiza, tumekuwa designed kuishi kwa kugrab fursa ambazo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Akatii, alafu chombo chake kikayumba yumba. Sasa angalia mfano wa tajiri. Mungu anatoa mfano wa tajiri ya kwamba kulikuwa kuna tajiri ambaye yeye akasema moyoni mwake kwamba amepata mazao mengi, anazivunja vunja ghala, alafu ale ajipumzishe. Ndio kosa likuanzia hapo. Akaanza kujitapa kwamba nitakaa nile nipumzike. Sikiliza, ili uweze ku maintain status ya kuzidishwa kwako, kitu cha msingi sana ni lazima moyo wako uwe tayari kumkubali Mungu kama ndio mmiliki wa kwanza wa kile kitu alichokupa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Amen. Na mimi nafurahi kama unanisikia. Kosa la kwanza alichokosea tajiri sio kuweka akiba. Alipoweka akiba, imani yake aliiweka wapi? Imani yake aliiweka kwenye mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, weka imani kwa Mungu na sio kwenye akiba yako. Mmekaa mbalimbali, lakini mwambie hivyo watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una jirani, basi semesha nafsi yako. Weka akiba kwa Mungu na sio kwenye mali zako. Lakini cha pili, angalia alivyojitutumua pale. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe ufurahi. No, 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 no. Future ya hivyo vitu ilikuwa wapi? Natamani kwenye mfano angesema sasa umejiwekea vitu vingi, na katika sehemu hizi nitamtolea Bwana sadaka hii, na katika sehemu hizi nitamwinulia watumishi wa Mungu sehemu fulani, tuone kama wasingebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja watu wa Mungu? Amen. Sasa unisikilize kwa makini sana. Na mimi leo nataka nimalizie kipengele ka saving, niingie kwenye kipengele kingine muhimu sana. Kitu kingine kikubwa kwenye financial freedom, muombe sana Mungu akusaidie namna, muda, na wapi pa kuweka akiba zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombe sana Mungu akusaidie namna, muda na wapi pa kuweka akiba zako. Unaweza ukawa una lengo zuri la kuweka akiba, lakini kwa sababu hujamuomba Mungu sawa sawa, ukajikuta umeweka akiba yako desi na ikaliwa yote, ukabaki kusikitika, au ukaweka akiba yako sehemu ambako haitafanikiwa. Na hapa tunapata mfano mzuri sana kwenye habari tulisoma ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue timing ya wakati ambao unaweka akiba na wakati gani akiba yako uizalishe. Ndio maana mimi naamini kabisa ukiwa na uongozi mzuri wa Mungu ndani yako, lazima akiba yako ikuletee faida, kwa sababu Mungu wetu amedesign utaratibu ambao akiba itazalishwa kwa kutumia uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu, ukisoma ile habari ya miaka 7 ya chakula na miaka 7 ya njaa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza alichokifanya Yusufu, kipindi cha chakula aliweka akiba ya miaka 7. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia about muda. Hebu fikiria, angeweka akiba ya mwaka mmoja, miaka mingine 6 angeteseka, si ndio jamani? Kwa hiyo muombe sana Mungu akusaidie timing, ni wakati gani na time frame uweke akiba. Kuna vitu viwili hapo, muda gani wa akiba na muda time frame, ule muda wa kuweka akiba zako ni kipindi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati gani wa kuja kuitoa akiba yako, that is another thing. Ndio utakuta kuna watu wajanja wanafanya kama biashara ya brokerage, kipindi ambacho bei iko chini ananunua, kipindi ambacho bei imezidi anauza. Unaweza kusema watu waizi mafrimasoni. No, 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 no. It is God principle biblical. Wewe umekuwa hauna maarifa ya kuelewa namna ya kuoperate vitu kwenye ulimwengu wa roho kuvileta kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo lazima upate muda mzuri wa kumuuliza Mungu, ni wapi niweke akiba yangu, ni wakati gani nifanye akiba, na ni kwa akiba hii inisaidie kwa wakati gani.
Lakini jitahidi sana Mungu akusaidie, weka akiba kubwa uwezavyo, kwa sababu jana niliwaambia akiba itakusaidia wewe mwenyewe kukufanya uishi, kuto kukufanya mtumwa kama wale wengine. Lakini vile vile akiba itakusaidia kupata faida kwa maana ya kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa nataka twende kwenye kitu kigumu kidogo hapa. Unatakiwa uweke akiba kiasi gani? Unatakiwa uweke akiba kiasi gani? Nataka tufundishane na Roho Bwana atufundishe mahali hapa. Eti mama, this is very much training. Unatakiwa uweke akiba kiasi gani? Sikize kwa makini kabisa, Mungu akusaidie. Siku moja nilikuwa na jitengenezea mazingira ya nidhamu ya kuomba. Nidhamu ya kuomba. Na principle hiyo imenisaidia, nataka ni adopt na hapa pia kwenye saving. Nikawa najaribu kumuuliza Mungu, angalau the best practice, angalau kwa siku natakiwa niombe muda gani? Nikawa najaribu kuona au labda nitoe 10%, 10% ya masaa 24 maana yake ni masaa mawili na dakika 40, si ndio? Nayo ni sawa. Nikawa nimeteseka. One day nikapata revelation, nikaamka usiku, nikaangalia kwenye Biblia kitabu cha Yohana, Biblia inasema Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake anapoelekea kwenye mateso, hamkuweza kukesha hata kwa saa moja. Ili neno moja, saa moja, saa moja. Nikasema oho, that is my answer. Kuanzia leo angalau 1 hour it is for God. Masaa 23 amenipa, lakini hiyo ni angalau. Kwa sitakoma chini ya saa moja. That is the principle. Tunakwenda pamoja na kila mtu Mungu amempa principle yake, lakini mimi nimesoma pale hamkuweza kukesha hata kwa saa moja, saa moja. Kwa kumbe anataka angalau kwa saa moja. Sasa mimi nitatoboa saa moja, saa moja na nusu, masaa mawili, kwa kadri Bwana atakavyonitia nguvu. Lakini kuna watu hapa wanasali maombi ya kumkaribisha Mungu au kumwaga Mungu. Mtu akifika usiku pale, Mungu nakushukuru, amen. Toka Yesu, samani, toka shetani, alafu ndo unalala kwa sababu hauna muda mzuri. Mimi siamini kabisa hata kama uko busy kiasi gani, you need to divide your time. Hata kwa dakika 15, 15. Wakati naanza ku practice kitu niliamua kutenga kwa dakika 15 15. Nikiamka asubuhi 15, saa 4 ile dakika 15, nishatoboa nusu saa. Saa saba saba 15 tena. Usiku 20, usiku sinajiachia. Maana usiku ndo tunaamini kuna vitu vya kutisha, unakaa pale mpaka unakunja sura, kila pepo mbaya. Pepo yupo asubuhi, mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saving uipate wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome, nataka tusome kwenye ndoto ya Yusufu. Nataka tusome kwenye ndoto ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 34. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 34. Nataka tuone standard ambayo Mungu anakupa kwenye saving. Unahitaji kusave kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwa sababu baadaye alisema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Sasa je, are we practicing? Biblia inasema hivi, Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi. No problem. Point yangu iko hapa. Na kutwaa sehemu ya tano katika nchi ya Misri miaka hii 7 ya kushiba. Nikawa narudia hapo, na kutwaa sehemu ya tano, na kutwaa sehemu ya tano, na kutwaa sehemu ya tano. Aha, kumbe saving Mungu ananiambia kwamba ni 1 over 5 ambayo ukiconvert ni 20% ya unachopata angalau. Are we saving 20%? So kutoka leo ninakuimpact upako huu, Mungu akusaidie angalau 20% ya mapato yako it is saving. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa ni watu? Natamani kwa program, natamani mngekuwa kompyuta, you should understand me, lakini Roho Mtakatifu ni kompyuta iliyo kubwa zaidi ya zote. Kwa hiyo atawa program yeye mwenyewe ataelewa. Kuanzia leo ukitaka kutoboa kwenye maisha yako, ukitaka kufanikiwa kijana wangu, muombe sana Mungu akusaidie kuhusiana na saving. Na narudia tena, standard ya saving kibibilia ni ngapi? Iko hapa kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 34. Farao na afanye Toa sehemu ya tano, manake 1, 2, 3, 4 for other use. Ya tano saving. Moja ya tano manake 20%. Unapata mshahara 120,000, saving. Kwa hiyo ukigundua jumla ya saving inatakiwa iwe 30. Kwa nini 30? 20 akiba, 10 ya Bwana, 70 anza kupambana nayo. Nenda kwenye hiyo principle, uta multiply. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. What is the standard of saving? Standard of saving inapatikana kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 34. Mungu akusaidie sana. Siku nimesoma hapa na nilikuwa nimemsikiza mtumishi wa Mungu fulani nikatetemeka. Kwanza nilikuwa nimesikiza sikuzingatia. Wakati naandaa hili somo nikaanza kutetemeka, nikaanza kujiassess. Kila nikisoma nilikuwa na staki hapa. Na huo mstari cha ajabu ukanipotea wakati nakuja kufundisha hapa. Niko kwenye gari pale nateseka muda wote kuutafuta siuoni. Nakumbuka moja ya tano. Nasema huu mstari uko wapi? Shetani anataka anipoteze leo. God standard. Hakikisha una save angalau 20% ya kipato chako baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa na neno la Bwana lililomjia mtumishi wa Mungu Yusufu. Hamkuweza kukesha hata kwa saa moja. Oho, maombi sitaki kupungua saa moja. Lazima ujiwekee angalau moja ya tano, moja ya tano uweze kusurvive katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana unapoendelea kuzidishwa katika nchi, ili uweze kuwekeza, lazima utengeneze mazingira hayo. Kwanza umwambie Mungu atawale akiba zako, lakini pili, you must have a standard of saving. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kigumu sana, ni kitu kigumu sana kwamba hela yako ukipata tu, cha kwanza unatoa kwanza sadaka, cha pili una save, alafu unatumia. Niliwaambia jana kwenye ile financial statement, mkeka wetu ule mzuri kabisa, income and expenditure. Yeah, unategemea na biashara. Kama unafanya labda kwenye biashara kubwa unakuwa in comprehensive income vile vile. Unasema pale revenue. Leo mnajifunza uhasibu kwa Kiingereza. Hebu sema revenue. Sema revenue less expenditures. Piga mstari chwa pale. Haya, unaanza kwenye expenditures. Ya kwanza kabisa pale, yani ya kwanza mbona lazima itokee pale kwenye expenditures. Mwambie Mungu, sema tithe. Mnajua maana ya tithe? Haya, sema fungu la 10 pale ya kile kilichotokea pale juu. Kwa hiyo una milioni yako pale, laki should be the first expenses. Second, 20% saving. Ta pale. Alafu 70% inayobaki unasema others, hence balanced. Kwa sababu pale inakuja inaishia zero. Tunatumia zero based income statement, biashara yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda hivyo lazima umultiply katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Lakini ukaanza pale revenue, alafu pale unakuja urembo, rasta, pombe, alafu pale mwishoni kile kinachobaki pale mwishoni ndio unaenda tena kwa huzuni, sadaka nitakavyojaliwa. Sadaka au Mungu season ijayo anakuja anakuambia revenue itakavyojaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. One day kuna tajiri mmoja anamiliki katapila. Alikuwa anatembea baharini huko pwani, akawa anajiuliza, anasema bwana, alikuwa amepata faida kubwa sana mwaka huu, amepata dola bilioni, sio madafu, dola bilioni 1. Alikuwa anatoa ushuhuda kwa Bishop T.D. Jakes pale. Akasema, nilikuwa namuuliza Mungu, dola bilioni 1 maana yake 10% yake ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 100 eh? Dola hela nyingi kidogo. Akawa anaona hela nyingi kweli kuzitoa kanisani, yani au kutoa kwa ajili ya Bwana. Akawa anatembea, akati yuko pale akashangaa. Akashangaa mtoto mmoja anacheza cheza pale, anakuja kumwambia, anamwambia kama unadhania moja ni kubwa, basi uhuru wa kifedha pia tunaweza tukautafsiri ya kwamba ni wakati tabia ya moyo wako haitawaliwi na kuwepo au kutokuwepo kwa fedha, bali inatawaliwa na Roho Mtakatifu. And this is very important. Nataka leo tuchipu hili kidogo maeneo haya, alafu tuone tutakapofika, kwa sababu kesho nataka sasa nikuunganishe na namna ambavyo sadaka inaweza ikakuliberate, sadaka inaweza ikakukomboa kuhusiana na masuala ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Warumi 8 mstari wa 14, Biblia inasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo what does it mean? Tunakufundisha somo la multiplication, tunataka sana uongezeke, utawale, udominate, but mind you, hata kama utakuwa na mali na utajiri kiasi gani, ni lazima uwe na uhakika ya kwamba mali haitakusukuma kumsahau Mungu, mali haitakusukuma kuwa mbali na yeye. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hapendi Mungu mwingine tena asifiwe. Kama umeamua kuiabudu fedha badala ya Mungu, what will happen? Mungu atakachokifanya atamuondoa yule Mungu kama alivyomuondoa Mungu wa Filisti. Maana yake ni kwamba Mungu ataiondoa fedha kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Be very much careful. Kama umeamua kuwa na Mungu na kama una uhakika kwamba Mungu ndiye ambaye amekutendea, basi lazima umuombe Roho Mtakatifu akusaidie fedha yako isikutenganishe na upendo wa Mungu, sawasawa na Warumi 8 anavyosema, je, ni kipi kitakachokutenganisha na upendo wa Mungu? Ametaja vitu vya dhiki na vitu vingine, lakini fedha yako isikutenge na upendo wa Mungu. And this is a very big problem kwenye current church, kwa sababu watu wengi sana wanakuja kanisani kipindi cha matatizo na kutamani fedha. Siku wakifanikiwa, I'm very much busy, siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki, and in fact standard ya uovu inakuwa imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Ni lazima moyo wako hazina yake iwe ni Mungu na sio fedha. Mathayo 6:21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Hazina maana yake ni fedha, dhahabu, mali na vitu vingine. Sasa fedha yako ilipo ndio uhakika kwamba na moyo wako ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo it is a very big, very big trial kutenganisha moyo na hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Mithali 4:23 Biblia inasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Kwa lugha nyingine, fedha ina uwezo mkubwa wa kuvuta moyo wa mtu. Usipomuomba Roho Mtakatifu akusaidie kucontrol hicho kitu, utajikuta fedha imekudismultiply, badala ya kuongezeka unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye definition yetu ya multiplication tumesema tunataka utawale, lakini huku ukimtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome mfano mmoja, Mathayo 19:21. Nataka uone mfano huu hapa. Mathayo 19:21. Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Narudia tena, Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nasoma mstari huu mara ya kwanza katika Uleimani, nilikuwa nadhania sana Yesu hapendi hela. Ndio maana akawa anamwambia huyu mtu, bwana, hebu nenda kauze au kafanye hiki. Lakini nikaja kujifunza kitu cha kipekee sana. Yesu alikuwa anampima huyu ndugu ya kwamba is it possible ukampenda Mungu kuliko mali? Ndio essence ya huu mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi sana leo hii uambiwe mshahara wako sehemu nzuri, uwache uende labda sehemu fulani ukamtumikie Mungu. Utasema lazima nitakuwa sijamsikiza Mungu sawa sawa. It is not possible. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Mungu akusaidie sana. Moyo wako lazima uambatane na Mungu na sio kuambatana na fedha. Huo ndio uhuru wa kifedha.
Sana. Lazima uwe na ability ya kumtolea Mungu bila kinyongo wala manung'uniko, tena kwa moyo wa kupenda, hata kama una uhakika ya kwamba mali hizo bado hazijatosha sana. That is the financial liberation. Ni rahisi sana kunung'unika kwa sababu ya matoleo. Hauna tofauti na huyu kijana ambaye aliambiwa nenda kauze vitu vyako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama unamfahamu Mungu sawa sawa, hautanung'unika kuhusiana na kutoa, hautajisikia vibaya kutoa sadaka mbele zake, kwa sababu unajua unamkaribisha Yesu chomboni, kwa sababu unakuwa una uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Haya, nataka tujifunze mfano mwingine tena. Tusome kitabu cha Timotheo sura ya kwanza. Timotheo sura ya kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19. Biblia inasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune. Look there. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende wema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekewa akiba iwe msingi mzuri wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatufundisha kitu kikubwa sana. Usijivunie utajiri wako, lakini ujivunie yule akupaye utajiri. Maana yake ni kwamba ili multiplication iweze kutokea, jivunie yeye aliyekuwekea kile kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unajivuniaje mbele zake? Unajivunia kwa kuhakikisha kazi zake za hekalu, kazi zake za madhabahu zimesogea, kwa sababu wewe upo, na Mungu atakuja atajivunia wewe kwa sababu unawezesha kazi zake. Automatic ni lazima usogee mbele. Ukitaka nenda kamuulize Kornelio kwenye Matendo sura ya 10 akwambie kitakachotokea. Kama utaamua siku zote kumtumaini Bwana kwa njia ya sadaka, ukajitolea na kumuinua yeye kwamba Mungu ndiye akupaye nguvu za kukupa utajiri, what will happen? Mungu lazima ajivunie wewe kwa kukuzidisha sana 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 na sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakula makande, naona mmetulia kabisa yani. Dozi inawaingia. Amen. Mshangilie sana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Ni lazima moyo wako uwe tayari kumtumaini Bwana kuliko fedha. Ni lazima moyo wako uwe tayari kujivunia Bwana kuliko fedha. Ni lazima moyo wako uonyeshe ya kwamba siku zote uwe nacho usiwe nacho, bado Mungu anaendelea kubaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kitu kingine, linda sana moyo wa imani yako, linda sana moyo wa imani yako kwa Mungu kuliko mali alizokupatia. Linda sana moyo wa imani yako kwa Mungu kuliko mali alizokupatia. That is the financial freedom. Tuangalie mfano wa Yesu mwenyewe, angalia, alafu ujiweke kwenye nafasi yake. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu umwabudu yeye peke yako. Put yourself kwenye viatu vya Yesu hapa. Leo hii unapewa bonge la kitu.
Kizuri, utakuwa tayari kukubali zile mali au kumkubali Yesu? Yaani amini kabisa hapa hauna kazi, alafu mtu anakuambia sasa, sikiliza, kuna kitu kimoja tu ninakuomba tu, utakuwa unavaa t-shirt yenye mapembe ambayo itakuwa inaandika labda mimi ni Mungu t-shirt, nitakupa shilingi milioni 2 kwa mwezi na una kazi. Una uhakika una nguvu za kusema hapana? Bwana Yesu asifiwe. Au mtu anakuambia okay, sawa, angalia kijana wangu wengi hapa hamna kazi, Mungu atawapa kazi kwa jina la Yesu. Kaambia bwana, hauna kazi, sasa sikiliza, nitakupa kazi, lakini utakuwa kila siku unavaa ushungi na utakuwa unaabudu, na kazi hii ina milioni 3. Utakaa utaenda kutafuta na mstari wa kujitetea. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuvaa ushungi ni maarifa, ngoja nivae. Una adjust, si ndio jamani? Lakini Mungu anakuambia uwe na ability ya kuweza kutunza imani yako no matter what financial package is there. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo ofisini, una hali ngumu sana, inajitokeza rushwa nzuri nzuri, watoto hawajaenda shule, unasumbuliwa, mambo hayajaenda. Je, una ability ya kukataa ile rushwa kumtunza Mungu, au utakubali utasema ndipo Bwana amenishushia mana jangwani? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kigumu sana hapa. Ameonyeshwa miliki zote kwa kitu kidogo tena Yesu akuambia bili kubwa. Yaani nakwambia ungekuwa wewe labda hapa mtu anajitokeza, nitakupa shilingi milioni 10, inama unisujudie. Unamwambia kuinama tu kulala shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nacheka siku moja kiemu kimoja, jamaa mmoja anasema bwana, eti ni mwanaume gani ambaye yuko Dar anaweza akanibebea, anaamini anaweza akanifulia nguo, yuko eneo gani, nitampa shilingi 10,000. Jamaa akajibu akamwambia, na watu wengine tuna majaribu. Hebu sema uko maeneo gani nije haraka. Ndio utakapochangamkia dili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema utunze sana imani yake. Kataa miliki yoyote isiyo ya kimungu. Kataa kitu chochote kisicho cha kimungu. Hiyo ndio financial ability, ndio financial liberation ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Uwezo wa kutokutumika kwa fedha, uwezo wa sisi kuitumikisha fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze mifano miwili tumalize. Tunawahi sasa hivi. Twende Luka 18 mstari wa 18 mpaka 24. Nitajitahidi kuruka kidogo. Mfano mwingine wa vitu vya msingi kwenye financial liberation ni financial freedom. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, uheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Huyu mtu ukimwangalia alikuwa fit kabisa kwenye mambo ya Torati. Tuko wote? Lakini nataka uone kitu kilichomshika sasa hapa. Yesu aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa neno moja bado, viuze vyote ukawagawie maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanatuliaga mfano, wanasema Yesu hapendi mali. Yesu alipokuwa anakitamani kwa huyo kijana, alikuwa anatamani aone moyo wake uko tayari kumfuata Yesu kuliko kufuata mali. Lazima ukomboke kwenye hilo eneo moja ili uweze kupata ongezeko halisi na la kudumu. Moyo wako usiwe mwenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Na nakaribia kumaliza. Kitu kingine, hakikisha unatii msukumo wa Mungu. Hakikisha unatii msukumo wa Mungu kwenye akiba yako kama akitaka umtolee. Hakikisha unatii Msukumo wa Mungu kwenye akiba yako kama akitaka utolee. Narudia kwa herufi kubwa kabisa, hakikisha unatii sauti, sio tu msukumo, sauti ya Mungu kwenye akiba yako kama akitaka utolee. Na siku moja niliwafundisha sauti ya Mungu kwenye njia mbalimbali, nikawaambia kuna sauti ya Mungu ambayo inatoka madhabahuni, kuna sauti ya Mungu ambayo pia inatoka kwa matukio. Hakikisha unaitii sauti ya Mungu kwenye kumtolea kwenye akiba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ukimtolea Mungu kutoka kwenye akiba ya kwako na ukaisikiliza sauti ya Mungu, Mungu huwa ana kawaida ya kulinda na kuzidisha akiba yako. I repeat, Mungu huwa ana kawaida ya kulinda, analinda kwanza kile kilichopo, lakini haishii kukilinda, huwa ana kawaida ya kukimultiply, huwa ana kawaida ya kukizidisha kile kilichopo kwenye kapu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome vizuri habari ya mwanamke wa Sarepta, utaona hiki ninachokisema. Mwanamke wa Sarepta alikuwa na akiba ndogo ya mafuta na unga, lakini mtumishi wa Mungu Elia amekuja anataka chakula hicho hicho. Hebu fikiria yule mwanamke asinge accept, asingekubali ombi la Elia, nini kingetokea? Lakini alipotii, kilichotokea ni kwamba akazidi, akazidi, akazidi. Biblia inasema akala yeye na mtoto wake mpaka njaa ilipokwisha katika nchi, mpaka mvua ilipokuja kunyesha. Kwa hiyo nisikize kwa makini sana, kwenye akiba ambayo umejiwekea ili iweze kumultiply, ni lazima utii sauti ya Mungu, ni lazima utii msukumo wa Mungu anapokuambia utoe kwa ajili yake au kwa ajili ya kitu fulani. Tunaelewana wapendwa? Ana ushuhuda mmoja na dada mmoja rafiki yangu sana, yeye akatengenezewa mazingira mazuri, Mungu akampa akiba nzuri ya fedha kutokana na biashara zake, akakaa akawa amepata hela nzuri sana exactly. Sasa siku moja akapata maono kwenye ndoto kwamba wakatie tiketi ya ndege watumishi fulani, alafu hao watumishi wenyewe kwanza alikuwa haelewani nao vizuri, yaani kuna watumishi wengine hata wanaona kama wanamzingua, yaani kama labda hivi unavyoniona hivi, unasema bwana, wakavaa suti ukoje, alafu Mungu anakusukuma kwamba uje unipe hela, au unamsukuma mama wanaona na hela, napiga suti kali, alafu hapo unaambiwa kwamba kanunulie suti, unajisikia jisikiaje? Unaweza kusema huyu sio Bwana, hamna. Naye akasita sita kama hivyo. Na sasa kilichomsumbua zaidi, hela aliyokuwa ameisave ilikuwa exactly inafanana na ile hela ya tiketi ambayo anatakiwa kati, yaani labda milioni 4 alafu hela ya Mungu na milioni 4 hiyo hiyo. Akaanza kukemea kabisa, anashindana na ile hali kwamba hapana, haiwezekani, huyo atakuwa sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakutii. Kilichokuja kutokea, ile hazina ikaisha yote, lakini Mungu alimpa nafasi akagundua ya kwamba kuna sehemu ya kufanya vizuri, akaomba toba, Mungu akamrudishia kile kiasi, akatoa next time, na biashara yake ikakua na kuongezeka mpaka hivi leo anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii Mungu. Lakini ni wangapi Mungu ametuambia tufanye kazi yake hatumtii? Saizi tu hapo tumetangaza kwamba tunataka tukamilishe choo hapa, kuna watu mioyo yao imekunjamana kabisa, da, washaanza hawa. One day niliwaambia Mungu anapokupa fursa ya kumtolea sadaka, do it with cherished heart. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kile ulichonibariki nitafanya, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kulinda, alafu akishalinda ana multiply akiba yake kama umeisikiliza na kuitii sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kutoa sadaka yako na ulinzi na kuongezeka kwenye financial freedom and offering. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalize na kitu hiki sasa, na kesho nitaendelea nacho sasa kumaliza. Kukosa fedha kwa dunia ya sasa, au kwa lugha nyingine kukosa mali, au kwa lugha nyingine kutokuwa na uchumi mzuri, huwa kunatengeneza majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunatamani sana upate financial Freedom. Kukosa fedha au kutokuwa na uchumi mzuri huwa kunatengeneza majeraha. Kesho tutaendeleza somo langu hapo, tutakuja kuona. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali Biblia inasema heri mtu ambaye, tunasomea mstari kwanza. Kukosa fedha huwa kunatengeneza majeraha ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 7 Biblia inasema, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, usinilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na nikataja bure jina la Bwana Mungu wako. Baada ya hapo concentrate here. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kukosekana kwa fedha, kutokuwa na uchumi mzuri huwa kunatengeneza majeraha, kwa sababu unakuwa ni mtu wa kunung'unika, unakuwa na chances nyingi za kutaka kuiba, unakuwa na chances nyingi za kutokwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Majeraha yanaumiza. Hebu soma kitabu cha Zaburi, tunaweza tukasoma tumalizie. Zaburi 109 mstari wa 22, Biblia inasema, mimi ni maskini na furaha, mimi ni maskini na fukara, nimejeruhiwa mpaka moyoni. Kwa nini? Kwa sababu ya umaskini na ufukara. Kwa hiyo umaskini na ufukara huwa vinatengeneza majeraha, na hayo majeraha yasipopona huwa huwezi kumultiply, hauwezi kuongezeka, kwa sababu yale majeraha yatakuwa yanakukumbusha maumivu ya nyuma. Tusimame wapendwa, tusimame, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie sana, na iwe ni kiu yako kwa Mungu kumuomba akusaidie uhuru wa kifedha. Sio kwa sababu unapenda mali, hapana, ni kwa sababu kutokuwa na uhuru wa kifedha, jana niliwafundisha ni utumwa. Kutokuwa na uhuru wa kifedha, leo nimekuongezea kitu kingine, inasababisha majeraha ya moyo, unajikuta ni mtu mwenye fadhaa. Lakini leo liko tumaini mbele za Bwana. Biblia inasema mtwisheni yeye fadhaa zenu zote. Mungu akapata kututwisha, tunakwenda kumtwisha yeye fadhaa zetu zote, na tunamwambia Mungu yeye ndiye kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda yetu ya maombi jioni ya leo ni moja tu kwa ufupi. Kesho na kesho kutwa tutapata muda mzuri sana wa kuomba. Ajenda yetu ni moja tu ambayo natamani kila mmoja aende mbele za Bwana. Ni kitu kimoja tu. Mwambie Mungu akugange moyo kwa majeraha yoyote ambayo yamesababishwa na hali ya uchumi kuwa mbaya. Hakuna mtu ambaye hapa hajawahi kupitia hali ya uchumi ambao sio mzuri au ambaye amewahi kupitia hali mbaya. Mwambie Mungu akugange moyo. That is the just prayer. Kwa sehemu yoyote kama uliwahi kupitia kwenye situation ambayo moyo wako umejeruhiwa, we just pray. Lakini kitu cha pili, tutakwenda mbele za Bwana kwa toba, na si kwa nini nasukumwa muda mwingi zaidi. Tunamwomba Bwana kama kwa sehemu yoyote ulisita kumtolea, au kwa lugha nyingine ulizipenda zaidi fedha zake kuliko kumpenda yeye, ulizipenda zaidi fedha na mali zako kuliko kumpenda yeye, basi Bwana akakusamehe akakurejeshe tena kwenye principles ambazo Bwana anataka kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu ulitakiwa utoe sadaka, ukutoa sadaka sawa sawa. Kuna sehemu ulitakiwa kusaidia wengine. Kuna sehemu nyingine sio hata mambo ya sadaka, lakini ulijidaia fedha zako kwa sababu tu wewe una hela, ukatumia hela yako kama kitu cha kumnyanyasa mwingine. Mungu akapata kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anapotupa uhuru wa kifedha ambao tunatamani tumpende yeye kwanza kabla ya kupenda vitu vingine, basi Bwana akapata kutuwezesha. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kama tunamwamini Bwana katika mambo makubwa mengi, basi hata katika hili atatuvusha na hajawahi kutuacha, maana yeye ni mwaminifu tena ni wa haki, mwenye msaada na nguvu kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, Ugange moyo wako. Kama kuna sehemu yoyote umepata majeraha kwa namna yoyote ile, mwambie Mungu, natamani unigange moyo wangu, kwa sababu anasema huyaganga majeraha ya mioyo yetu na ulituma neno lake liponye. Haijalishi ni kwa namna gani ilitokea mpaka moyo wako ukajeruhiwa. Wengine mioyo yao ilitokea kwa sababu ya kunyanyaswa sana kwa fedha na mali. Wengine hawakupewa hata nafasi ya kupata hicho kitu. Wengine wakasalitiwa kwenye biashara na mioyo yao ikaumia, na wengine wakaumizwa kwa namna yoyote. Mwambie Mungu, nigange moyo wangu, unirudishe kwa upya. That should be your prayer. Neno moja nilitaka kwa Bwana, nalo ndilo nimetamani. Bwana tugange mioyo, Bwana tugange mioyo. No matter the situation, haijalishi ilikuwaje, na umwambie Mungu kwamba unataka kuachilia, kwa sababu Bwana anataka kuzidisha katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Mandala bakasata korobo sikiri basata. Bwana, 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 wewe ni Mungu uponyaye. Tumelisikia neno lako sawa sawa, umetufundisha kwa sababu unatamani tukusikie, nasi Bwana tuko mbele zako jioni ya leo kwa ajili ya jambo moja tu. E Bwana, tunatamani tugange mioyo yetu. Kuna wengine Bwana tumejeruhiwa sana kwa sababu tulidhulumiwa. Wengine Bwana tumejeruhiwa sana kwa sababu fedha hazikupita vile tulivyotamani. Wengine tumefanya juhudi sana lakini bado hatukufanikiwa kufika kwenye viwango ambavyo Bwana tunatamani tufike. Nasi Bwana tukatuzania hata kama vile umetuacha. E Mungu, tusamehe, utusamehe, utusamehe, utusamehe. Ganga mioyo yetu, uturudishe tena, utuhifadhi kwa neema yako, kwa kuwa Bwana wewe ni mwema. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote waliohudhuria katika semina hii. Endelea Bwana kutufundisha, sio kwa sababu tunastahili sana, lakini Bwana kwa sababu unataka kutuvusha mahali. Yule binti ambaye moyo wake unavuja damu kwa sababu alichokitegemea kukipata, e Bwana wa majeshi, mpe amani ya moyo, kwa sababu wewe ni Mungu wa nafasi nyingine na nyingine na nyingine. Mrudishie tena, mrudishie tena ile mali uliyoona nzige na madumadu ikaharibiwa, Bwana ukapata kuirudisha. Tunakuomba Bwana tukumbuke, tukumbuke Bwana. Asante kwa mkono wako mkuu sana, endelea kutuhifadhi kwa neema yako. Asante Bwana kwa kuwa ni kimbilio letu. Nami Bwana ninakushukuru. Tunaomba toba Bwana katika kitu chochote ambacho Bwana hatukutenda sawa sawa. Pale Bwana tuliposikia sauti yako tukutolee sadaka, lakini tukasita. Pale Bwana tuliposikia sauti yako tuwasaidie wengine, lakini tukasita. Pale Bwana ambapo tulifadhaika tulipoambiwa kuhusiana na utoaji tukasita. Mungu utusamehe, utusamehe. Hatukujua kumbe baraka zetu zimefichwa mahali pale kama yule mwanamke wa Sarepta. E Bwana, gudulia letu la mafuta lingefurika tena. E Bwana, na unga wetu ungefurika tena, lakini hatukutii e Mungu wetu kwa sababu ya udhaifu wa mioyo. Utusamehe Mtakatifu, utusamehe, utusamehe Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu. Mungu tunakushukuru kwa neema yako. Shika sadaka yako mtoto wa Bwana, shika sadaka yako. Mungu tunakushukuru asante kwa ajili ya siku hii tena. Kesho Bwana ukae katikati yetu tena. Asante kwa kile ambacho Bwana umekifanya. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa Bwana unakwenda kutuvusha kwa neema yako na utukufu wako. Libarikiwe jina lako Jehova. Tunakutukuza wewe ni Mungu. Tunakutukuza Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu kimbilio letu, Mungu mwenye nguvu, Baba mtakatifu. Mungu nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi jioni ya leo.
Maana Baba umesema ibada yoyote inakamilishwa na sadaka. Asante kwa ajili ya watoto wako waliohudhuria siku ya leo. Bwana ukapate kutupa neema, Mungu akapate kutusaidia, Bwana ukapate kutuvusha. Asante kwa kuwa Bwana umekuwa katikati yetu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa. Sadaka hizi Bwana ambazo tutakwenda kuzitoa, Bwana, zikapate kufanyika manukato na baraka mbele zako. E Mungu, ukapate kuwakumbuka katika mahitaji yao. Wengine Bwana ukapate kuwakumbuka kwenye kuganga mioyo yao, ukapate kuwasaidia wapate kufahamu na maandiko, kwa kuwa Bwana umeamua kuwasaidia. Asante Mungu, kwa kuwa Mungu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkabidhi kila mmoja aliyefika mahali hapa katika uwepo wako. E Bwana, na sadaka hizi tutakazokuwa tukizitoa ukazitakabali kama ulivyotakabali sadaka ya Abeli, kwa kuwa Bwana ni mwema. Amen. Nishike mkono nisizame, Bwana niokoe. Bwana, Bwana, safari Bwana, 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 Mtakatifu nisizame mawimbi ndiyo Bwana. Amen. Tuketi kidogo na matangazo mawili tu. Oh, nisizame. Kesho tutakuwa na very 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 special prayers. Siku zote hizi hatujaomba sana. Kesho tunakwenda kujifunza somo kwa ufupi sana linalosema namna nguvu za giza zinavyozuia kuongezeka kwako na hata pia financial freedom. Kwa tutakuwa kuna very special prayers. Kwa hiyo ninatamani sana kama utapata nafasi ya kufunga ufunge, kama utapata nafasi ya kuomba vizuri uombe, ujiandae. Jumamosi tutakuja kutoa sadaka maalum ambazo zitahusiana na somo la kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Najua tuko busy makazini kesho, lakini ni Ijumaa. Fanya mambo yako mapema, tupate muda mzuri wa kuabudu, tusichelewe sana, tupate muda mzuri wa kuomba. I just wish na namuomba Mungu kesho ashuke kama siku ya Pentecost, ashuke na fire, ashuke na uhakika wake. Tunatamani kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumedili sana na principles wiki yote hii. Nataka kesho tuingie kwenye realm nyingine, tuingie kwenye ulimwengu mwingine. Sasa tuone pia namna ambavyo tunaweza tukavuka kwenye eneo hilo. Kuna wengine wanafanya saving, kuna wengine wanafanya vitu vingi sana, lakini bado hatusogei. Kunakuwa kuna nguvu za giza pia, nyingine ni ancestral spirits. Bwana atakwenda kutufungua kesho, na ukiweza kuanzia kesho na hasa siku ya Jumamosi, kama una mtoto, kama una dada wa kazi, wale wote nyumbani mwako, njoo nao, kwa sababu tunakwenda kufanya maombi ambayo yanakwenda kuimpact generations. Kama wewe Bwana hajakukusudia kujenga hekalu kama Daudi, yuko Suleimani atajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Bwana hajakukusudia kukuzalisha kama Ibrahimu, lakini uzao ukatokea kwa Yakobo, wako akina Yakobo, njoo nao. We want to do a very specific, tunataka tufanye kitu kikubwa sana. Na hata kwa wewe ambaye bado hauna mtoto, tunataka tudili na tumbo lako la uzazi likapate Kuzaa baraka, likapate kuzaa kuzalishwa, likapate kuzaa kuongezeka. It is very very important, very very important. Ukiweza funga. Mimi sitakuja kukuombea, mimi nitakachokufanya ni kukuandalia tu mazingira, utaomba mwenyewe the special anointing. Bwana Yesu asifiwe. Na tangazo langu la pili na malango mawili, baada ya hilo la mwisho namuita kiongozi aje. Leo jamani, tuna mama yetu hapa, Mungu amempa neema, ametimiza miaka kadhaa. Kwa hiyo kwa dakika moja natamani aje hapa, namwambia birthday, lakini nataka mimi nimuombee birthday ya tofauti. Bwana amempa neema, ameshiba nchi. Kwa hiyo imekuwa ni baraka. Haya, karibu mama, njoo hapa mbele madhabahu. Happy birthday dear mama, happy birthday. Sipulize, how old are you? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tutakwenda. Mungu awabariki sana. Ninaomba sana kesho tafadhali. Very special katika siku ambayo najua itakuwa na vita. Katika siku najua itakuwa na vita sana. Vita sana. Shetani akishaona tunaanza kuingia kwenye mambo ya kiroho, atakupambania usije, atakuletea vishawishi vya kazi na nini. Kesho kataa, kataa shetani na kazi zake zote. Njoo hapa tupambane naye. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Basi mimi nina tangazo.
Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame. Ninaomba tukiri ule mstari unaosema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Tuanze pamoja. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Tuombe neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mwenende kwa amani ya Bwana. Karibuni kesho tena. Wana maombi.